ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Watukufu Islam, nikuwe fursa hii kukuhusieni bila kuisahau nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutakiendelea na hotuba yetu kama ambavyo tumeahidi katika wiki iliyopita. Tumshukuru Allah kwa hii tawfiki. Leo tuondokee katika aya ambayo nilitaja juzi ya Suratu Saba. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad saddaqa alaihim iblisu dhanna fattaba'uhu illa fariqun minal mu'minin. Kwa hiyo maudhui ya hotuba yetu tuite kwamba imehakiki dhana ya Ibilisi juu ya kumpoteza mwanadamu. Imehakiki dhana ya Ibilisi juu ya kumpoteza mwanadamu. Ndugu zanguni, tuliona tuliyoyaona katika hutuba iliyopita, tukaishia katika hii aya kwamba wala qad saddaka alaihim iblisu dhanna, ay tahaqqaqa dhannu iblis lil'ain fi haula'i ad-dhalin haythu dhanna annahu yastati'u an yughwiyahum bitazyini al-batil, kwamba imehakiki mpango wa Ibilisi juu ya kuwapoteza wanadamu. Kwa hiyo umethibiti mpango wake juu ya wale waliopotea kutokana na dhana yake kwamba anaweza kuwapoteza kwa kuwapambia batil ili waione ni haki, na akaapa juu ya jambo hilo kwa kusema wala ughwiyannahum ajma'in, na nitawapoteza wote. Qala Allahu ta'ala, Allah sasa akasema fattabauhu illa fariqan minal mu'minin, walimfuata kweli katika ule mpango wake huyo Ibilisi, isipokuwa kikundi kidogo miongoni mwa waumini. Tukasema wale walioamini pia ikawa wamemegwa, ama ambao hawajaamini hao hatuwajadili, maana Ibilisi asema atawapoteza wote, kuanzia wale ambao hawajaamini mpaka walioamini, ila kikundi kidogo cha hao waumini ndio ambacho hatoweza kukipoteza. Ndugu zanguni, Katika aya hii mwenye tafsiri anasema fattabauhu fima daahum ilayhi mina ad-dalalati illa fariqan min almu'minin, kweli wakamuitikia Ibilisi katika yale waliowalingania isipokuwa kikundi kidogo ndani ya kundi la waumini. Fa innahum lam yattaba'uhu, kwa hakika wao hawakumfuata. Qala al-Qurtubi, akasema Imam Qurtubi, ma salima min almu'minina illa fariqun, hawakusalimika pia katika waumini isipokuwa wachache, kikundi. Qala Allahu ta'ala, akasema Allah mtukufu, wama kana lahu alaihim min sultani, haina maana kwamba huyu Ibilisi alikuwa na nguvu juu ya hao wanadamu. Wama kana lahu alaihim min sultani, Ibilisi hana nguvu juu ya hao wanadamu, illa lina'lam, isipokuwa sisi tumemwacha Ibilisi tupime, tufanye tamyiz, illa lina'lam man yu'minu bil akhirah, tuweke tamyiz, tuweke alama na kupambanua ni nani anaamini akhera, ili wadhihirike mapema hapa duniani. Mimman huwa minha fi shaki, na wale yani juu ya wale ambao wanaamini akhera na wale ambao juu ya hiyo akhera wana shaka. Illa lihikmatin jalilati, kutokana na hikma iliyokuwa kubwa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amefanya hilo kwa hikma iliyokuwa kubwa. Wa hiya ayyubhara ilmuna ayyadhharu ilmuna lilibadi biman huwa mu'min, ili dhihirike elimu yetu kwa waja ni nani ni mu'min ambaye ni mkweli mwenye kuiamini akhera na yule ambaye anashaka juu ya huko akhera. Haya ni yale ambayo yamepita katika wiki ijayo. Ndugu zanguni, katika kuendelea sasa na hotuba yetu, tumekwishaona kwamba hakika dhana ya Ibilisi imethibiti juu ya wanadamu, kwa sababu wengi katika wanadamu wamemfuata Ibilisi. Yaani kubwa kabisa ambalo Ibilisi analitumia katika kuwapoteza wanadamu ni kupambia kheri ionekane ni shari, jambo zuri lionekane ni baya, bali jambo zuri lionekane ni gumu, na jambo la shari analipambia linapendeza, analipaka rangi nzuri, ukiliangalia la kupendeza jambo la shari, halafu jepesi kwa upande fulani, japokuwa lahitaji gharama, lakini mtu yuko tayari kutoa gharama akafanye maasi kuliko akatosheka na jambo ambalo la kumtii Allah ambalo halina gharama. Hivi ndivyo ambavyo Ibilisi hufanya. Na ndugu zangu, miongoni mwa mambo mazito mno ambayo Ibilisi ameyatumia ikawa ni nguzo yake kubwa ya kuwapoteza wanadamu ni kuwazuilia na jambo zito, jambo la kutafuta ilmu. Hii ilmu ya kumjua Allah ni kigezo kikubwa cha mtu kuweza kupambana na Ibilisi. Kijua mafundisho ya Allah na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wewe Ni tishio kwa Ibilisi kuliko mtu mwenye kuabudu, hata kama atakesha kwenye ibada. Ndio katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba fadhlu al-alim ala al-abidi kafadhli an-nujumi au kafadhli shamsi ala sairi kawakib, ubora, daraja, nafasi na cheo cha mtu mwenye ilmu anayemwabudu Allah hali ya kuwa amemsoma anamjua, daraja yake ni kubwa zaidi na ubora wake ni mkubwa zaidi kuliko yule mwenye kumwabudu Allah hali ya kuwa hamjui, ameridhika na kule kuinama na kuinuka na kuswali swala tano, lakini hajishughulishi na ilmu. Mfano wake ni kama mfano wa jua ukilinganisha na nyota. Sisi sote tunaona jua likichomoza nyota zote hupotea. Ili nyota zionekane, basi mpaka jua lizame. Na ukiona nyota mchana ni jambo la ajabu, mpaka watu wanakusanyika wanaangalia. Huu ni mfano. Kwa hiyo katika mambo ambayo Ibilisi kayashikia bango sana ni kutia uzito katika mambo ya kutafuta ilmu. Ndio unaona wenye kutafuta ilmu ya sheria ya dini, kwanza jamii imewachukulia ni watu dhalili, mpaka hata hao wenye watoto wao hawaoni kwamba ni jambo zuri, huona kuwatafutia watoto wao ilmu za mazingira ni bora zaidi kuliko ilmu ya dini, ya kuisoma dini, kwa sababu ni kwamba watu wamepandikizwa, wameaminishwa kwamba mwenye kusoma dini ni mtu wa nyuma siku zote, hawezi kupata maendeleo hapa duniani wala hawezi kupata kazi. Siku moja mtu mmoja alijua kwamba kuna mtoto anakwenda kusoma dini. Mtoto kafanya uvivu shule, ko form 2, ikawa akaulizwa na mwalimu akasema, mimi nasikia uzito katika masomo haya, natamani bora mmesoma mpaka form 2, basi nikasome ilmu nimjue kiasi fulani Mola wangu, kwa sababu hapa mmepata form 2, acha nikasome dini kidogo. Yule mwalimu kwa jinsi alivyokasirika, akampeleka yule kijana katika ofisi ya mtendaji ili akamshtakie. Yule mtendaji kauli aliyosema, alisema kwamba wewe wajifanya kwenda kusoma dini, wafikiri Samia anajenga misikiti hapa Tanzania? Samia hajengi misikiti Tanzania. Jamii, Samia anajenga maofisi ambayo yanahitaji watu waliosoma. Hao ndugu zako ambao wamesoma dini, je, wameajiriwa katika misikiti gani? Kwa hiyo jamii imeaminishwa kwamba ambaye anasoma dini ni mtu ambaye siku zote atakuwa mtu wa nyuma, hawezi kuendelea. Ndivyo tunavyoamini, na hata tukatae ni hivyo hivyo, kwa sababu hebu angalia mazingira tunayoyaweka katika vyuo vyetu vya dini na mazingira tunayoweka katika shule zetu sisi wenyewe, ila wale ambao Allah amewarehemu kiasi fulani. Angalia maandalizi wewe mwenyewe unayoyafanya siku mtoto wako anapokwenda shule na maandalizi unayoyafanya siku akienda madrasa. Angalia wewe mwenyewe, angalia wewe mwenyewe, jibu utalipata nyumbani kwako. Angalia gharama unayoitumia kulipia elimu ya mazingira ya kukufaa hapa duniani na gharama unayoitumia kumpeleka mtoto wako kupata elimu ya kumjua Allah. Alhaqu yuqal, haki isemwe tu hata kama inatuumiza. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo Ibilisi kafanikiwa mno katika hili, ikawa amewapambia watu wafahamu mazingira yao kuliko kufahamu akhera yao. Hiyo ndiyo miongoni mwa mambo ambayo Ibilisi amefaulu sana.
Kiasi kwamba sasa huwakokota atakako, wakokota atakako. Hata hao wenye kuunga mkono haki za ushoga, kuoana wanaume kwa wanaume, ni watu waliopandikizwa katika elimu ambazo za mazingira, wakafika viwango vya juu mpaka wakaona kwamba kuna kizuizi gani cha sisi kufanya hivyo, kwa sababu mambo ya kiimani ni mambo ambayo wako mbali nayo. Katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza aya ambazo ndio tutamalizia hotuba yetu ya leo. Tuzisikilize vizuri ili tuwe pamoja, mtu asije akaelewa vibaya alafu baadaye akaanza kuzilaumu hizi aya na yule mwenye kuzifikisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya'lamuna dhahira min alhayati dunya. Sasa mambo waliobaki nayo wanadamu ni kwamba ujuzi wao uliobaki ni kuyafahamu mambo ya dhahiri ya dunia, kuyafahamu mambo yaliyo juu ya dunia, dhahir min alhayati dunia, yale ya waziwazi katika maisha ya dunia. Ya'lamuna umura dunia wa maswalihaha, kubwa aliyobaki nalo, na ili uweze kuwa na heshima mbele ya, yani katika jamii, uwe wewe unajua mambo ya dunia na maslahi yake, wama yahtajuna ilayhi, na yale mahitaji ya dunia, ikawa mtu ni fundi wa kuyatafuta mahitaji ya dunia ya maisha, akawa ana vitu vingi vya kidunia, katumia akili yake sana na nguvu yake sana kuvikusanya. Min umuri alhayati, akawa ameyajua mambo ya maisha. Kaziraati, akionekana ana shamba kubwa, mashamba mengi, anajua kulima, anajaza chakula nyumbani, ana mambo mengi katika mambo yaliyohusiana na kilimo. Basi huyu mtu ni mtu wa thamani, ana mashamba mengi, ana lima sana, wa tijara, pia ni maarufu mno katika mambo ya biashara, kiasi kwamba ana mali nyingi, ni mtu tena mfanyabiashara wa kimataifa. Naona dhahira min alhayati dunia, yale mambo ambayo ni ya mambo ya mahitaji ya dunia, fanya biashara wa kimataifa, dini haijui, akhera haijui. Naona walbinai, akawa na majumba mengi, kwa maana watu wanajua elimu ya ujenzi sana, wanajua mambo yao ya ujenzi vizuri. Kitaka kujenga anajua elimu ya ujenzi, kwa maana ahitaji kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa ili nyumba isimame, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Qala Ibn Abbas, akasema Ibn Abbas, ya'lamuna umura maaishihim, wanajua zaidi mambo ya maisha yao, mambo ya maisha yao. Mata yazrauna, haya mambo yako dhahiri ndugu zangu. Mata yazrauna, ni kipindi gani kinafaa kupanda? Unaona mambo ya dunia hayo, ni kipindi gani ambacho ndio kipindi cha kupandia? Mvua za kupanda zimechelewa, mbegu ya aina gani ndio inafaa watu wapande? Hali ya hewa ipi ndio yatakuwa mazao fulani? Kwa hiyo ya'lamuna umura maaishihim, wanajua mambo ya maisha yao. Mata yazrauna wa mata yahsuduna, ni kipindi gani kizuri kwa mavuno, Ukitaka upate zaidi upande kipindi gani ndio utavuna zaidi. Watu wanajua kipindi cha nyanya kwamba ni wakati gani zinakuwa adimu, mpaka wanasoma misimu, nyanya za Morogoro, nyanya za Mbeya, ili ukapate soko zuri Dar es Salaam, basi upande wakati fulani. Wanajua misimu ya namna hiyo. Wa kaifa yaghrisuna, na wapande pande vipi? Wa kaifa yabnuna, na tujenge vipi, nyumba za aina gani, ipi plani nzuri ya nyumba? Ni kwamba wana ilmu ya hivyo vitu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya'lamuna dhahira min alhayati dunya, yale mambo ya dunia ya dhahiri yale ndiyo wanayojua zaidi. Ndio Ibilisi kawapambia waone kwamba basi haya ndiyo maisha, haya ndiyo mafanikio, hivi ndivyo watu wanavyoishi wengi, illa fariqan minal mu'minin, isipokuwa kikundi kidogo katika waumini. Na hicho kikundi kidogo, ndugu zanguni, ambacho pengine Allah ndiye akijuaye, kinaonekana katika sura ya uchelewaji mno na udhalili. Hawa nao bana, sasa maisha haya mpaka lini? Yaani wanaonekana ni watu wamechelewa mno. Wa hum anil akhirati hum ghafilun, wa hum amiyun an amri al-akhirah, wao katika mambo ya akhira wameghafilika, kwa maana ni vipofu, ni vipofu katika mambo ya akhira. Muulize mtu katika mambo ya akhira, ilmu zinazohusiana na akhira, zinazohusiana na ibada zake, mambo ya zaka, mambo ya swala, mambo ya muamala, muulize mtu hayo, atakwambia ya mashehe hayo bana, hayo ya mashehe hayo hayatuhusu. Yeye akitaka kwenda kuswali ataenda kuswali, atafuata imamu anavyoswali na kila kitu, mambo yamekwisha, arudi kwenye mambo yake. Walaqad saddaka alaihim iblisu dhanna, dhana ya Ibilisi imehakiki na kuthibiti. Ya'lamuna dhahira min alhayati dunya, aya zinatueleza wadhani kwamba hizi aya labda hazipo katika Qur'an, kwa jinsi ambavyo zinaeleza na zinatugusa, na ndiyo hali tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo wale wenzetu salafu saleh, ilikuwa aya zikiwagusa wakaona kweli hapa hukurupuka haraka, wakarudi wakarekebisha. Naam, wahum anil akhirati hum ghafilun, ay wahum amiyun an amri al-akhirah, ni vipofu katika mambo ya akhira. Sahun, ni watu ambao ni wavivu, wameghafilika anitafkiri, yani ni wenye kupuuza antafkiri fiha, kukaa chini na kufikiria akhera ili achukue hatua za kiakhera, kukaa chini na kupanga mipango juu ya mafanikio ya akhera yake. Wameghafilika, wameghafilika. Hata vyuo vinavyofundisha juu ya akhera vyachukuliwa vyuo hatari mno, vikifuatiliwa kila wakati, mpaka vinapewa majina, chuo cha kufundisha ugaidi, chuo cha kufundisha hivi, yani vyafuatiliwa watu wasije wakajua wakapata ilmu ya akhera kisawasawa, vinawekewa vikwazo vya aina mbalimbali. Lakini vyuo vya kufundisha mazingira na hiyo dhahira min alhayati dunia ndio ambavyo vinapewa baraka zote na wanadamu. Kwa hiyo sahuna antafkiri fiha, ni wenye kupuuza juu ya kukaa na kufikiria mambo ya akhera, tutanusurika vipi huko akhera. Wal amalu laha, na kufanya juu ya akhera. Qala al-Imamu al-Fakhr, wa maana al-aya, maana ya hiyo aya, anna Kwamba ilmahum, ilmu yao, munhasirun fi dunia, yani inaishia katika kuyajua mambo ya dunia tu. Ilmu yao imefupika, imeishia katika kuijua dunia. Wa hum maa dhalika, anasema pamoja na hayo yote, la ya'lamuna dunia kama hiya, hiyo dunia yenyewe pia hawaijui kama inavyotakiwa kuijua. Hiyo dunia yenyewe pia hawaijui kama inavyotakiwa kuijua. Wahia, wanachokijua wao maladhuha, vile vitu vitamutamu, starehe zake za juu juu hapa duniani, ale vipi, anywe vipi, hapo akwambia ndio ameimiliki dunia. Amepanga miundombinu yote na mipango yote ya kumhakikishia kwamba analala pazuri, ladha ya dunia, ana uwezo wa kuoa mke amtakaye, ladha ya dunia, ana uwezo wa kununua gari aitakayo, ladha ya dunia, ana uwezo wa kula kitakacho na kunywa kitakacho, ladha ya dunia. Maladhuha, ladha zake tu. Wa mulaibuha, wa malaibuha, na michezo yake tu, michezo ya dunia. Leo hii wewe angalia, katika kila sehemu kuna michezo mbali mbali na inawekewa mpaka wizara, mpaka kila kitu. Michezo mingine kisheria ya dini ni haramu, lakini angalia namna inavyobarikiwa na kutengenezwa na kuandaliwa vizuri. Ukiangalia mambo ya kamari, yasalunaka anil khamri wal maisir, Mtume katika zama zake akateremshiwa aya juu ya watu wakikuuliza juu ya pombe na kamari, wanakuuliza juu ya pombe na kamari, kul fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas, wajibu waambie katika pombe na kamari kuna madhambi mengi na manufaa kidogo ambayo watu wanaweza kuyapata. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, lakini madhara yake ni makubwa mno kuliko manufaa yake. Leo katika kamari hakuna mtu utamwambia kwamba kuna madhara akubali. Kila sehemu kumewekwa sijui kisanduku gani huko watu wanacheza, Wachina wameweka kila pahali. Kuna michezo sijui aina mbalimbali. Zamani zamani kulikuwa na bahati nasibu, siku hizi mpaka kwenye simu kuna mashindano ya kupata pesa, kamari hizo. Yani ni michezo ambayo imepambiwa jina zuri, ionekane vitu vizuri vya kuichangamsha jamii. Kwa hiyo wamalaibuha wala ya'lamuna batinaha, hiyo dunia yenyewe hawaijui undani wake. Wa hiya madharuha, hayo madhara ya dunia ambayo mtu anaweza kuyapata kwamba akiitumia namna fulani huko akhera atapata madhara, watu hawajui, hawajui. Wayalamuna ujudaha dhahira, wao wanajua tu, wanaona dunia ipo, dunia ipo. Wala ya'lamuna finaaha, wala hawafikiri kwamba siku moja hiyo dunia itaondoka, alafu baada ya kuondoka tutakuwa wapi na huko tutakakokwenda kwa hitaji nini? Hawafikirii. Wao wako duniani tu wanafurahia. Hii ni hatari. Wahum anil akhirati ghafilun, nao juu ya akhera ni watu ambao wameghafilika mno. Yani maana dhahira, nasema maana hii dhahira isharatu ila annahum, ni ishara ya kwamba wao arafu lkushura walam ya'rifu allubab, yani wamejua kama ni tunda lile.
Mtu amefurahia kuona lile ganda lake la juu, lakini kule ndani kile kiini chake hakijui. Yaani ni sawa na dunia. Dunia wameiona juu juu, wanachukulia uzuri wa kupendeza wa lile ganda la dunia la juu ndio wamefika wakilikamata, lakini ukipasua ndani hawajui kwamba hili tunda lina madhara gani huko ndani na vitu kama hivyo. Fakana ulumuhum innama hiya ulumu albahaim, anasema ikawa ilmu yao sasa imebakia kama ilmu walionayo wanyama. Hivi ndivyo wengi wa wanadamu wanavyoishi, na huu ni mpango wa Ibilisi ambao aliupanga wakati huo mpaka akamwambia Allah, rabbi andhirni ila yaumi yub'athun. Hakuwa ana mpango mkubwa, Muumba Mola, nipe muda mimi mpaka siku atakapofufuliwa. Tukaona katika hutuba iliyopita Allah alikataa akamwambia, innaka minal mundharina ila yaumil waqti ma'lum. Alikuwa ataka mpaka suri ya pili, parapanda ya pili ile awe anaishi ili aweze kufanya kazi yake kuwamaliza kabisa kizazi cha Adam kwa ile hasira. Kwa nini kalaaniwa? Kwa ajili ya huyu Adam. Kwa hiyo lazima ahakikishe kizazi chake anakipoteza, anakivuruga, na akamwambia Allah, hutakuta wengi ni wenye kufuata maamrisho yako. Ndugu zanguni, hatujui tufanyeje mpaka sasa hivi ili tuondoke katika janga hili la kuzamishwa na Ibilisi, mpaka tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzindue nyoyo zetu, tuamke tuone yale ya muhimu kuyafanya kwetu, tukae tuisome dini yetu, tujue habari za akhera, bali wala tansa nasibaka mina dunia. Haijaambiwa kwamba basi uishi katika maisha ya dhiki mno duniani, utembee kuanzia hapa mpaka Mombo au mpaka Tanga usiwe na kipando. Haijaambiwa hivyo. Haijaambiwa ukae pahali ambapo bwana wewe unavujiwa usiwe na nyumba nzuri. Haijaambiwa hivyo. Haijaambiwa kwamba usile chakula kitamu. Haijaambiwa hivyo. Lakini haya yote yafanywe mtu akihakikisha kwamba akhera iko mbele kuliko vyote, wal akhiratu khairun minal ula. Ajue hivyo. Allah anasema bal tu'thiruna alhayata dunya, bal tuqaddimuna alhayata dunya, yani maisha ya dunia ndio tunaweka mbele zaidi, ambayo ni maisha ya kupita. Yale maisha ya kudumu ndio tumeyachelewesha, tunaona hayana maana. Aqulu qawli hadha wallahu a'lam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ahibati fillahi, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Watukufu ndugu zangu, katika kuendelea na kumalizia hotuba yetu, bado zipo aya ambazo zaendelea kutufungua na kutuamsha ili sisi tujitafakari na tuondoke katika hali ambayo tumo. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza juu ya dunia, tukaenda mpaka tukafika katika hiyo aya ya suratu Ar-Rum kwamba watu wanajua dhahiri ya maisha ya dunia, akhera hawashughuliki nayo, mpaka ikafikia kwamba wamebaki kuwa na ilmu kama vile wanyama tu walivyo. Wanyama wakoje? Zipo aya chungu nzima ambazo zimeeleza kumpigia mwanadamu mbaya asiyefuata maamrisho ya Mola wake kama mnyama, kama mnyama, bal adhallu, bal hum adhallu, Na pahali pengine Allah anasema bali hawa watu wamepotea zaidi kuliko wanyama. Yaani wakati mwingine huyo mwanadamu anakuwa yuko duni zaidi kuliko mnyama. Mnyama ni bora. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, walaqad dhara'na lijahannama kathiran minal jinni wal ins, ay laqad khalaqna lijahannam liyakuna hataban laha khalqan kathiran minal jinni wal ins, kwa hakika tumeiandalia Jahannam, tumeiumbia Jahannam viumbe wengi miongoni mwa majini na wanadamu, tumeiandalia Jahannam. Kwa maana tumewaumba wengi katika wanadamu, majini na wanadamu, kwa ajili tu wakaijaze Jahannam. Tumeiandalia Jahannam wengi katika majini na wanadamu, ili wakawe ndio kuni za Jahannam. Kwa nini? Ndugu zanguni, hii aya ukiiangalia juu juu waweza kumlaumu Mungu, na yote hii itatokana na kwamba ni ile ile mpango wa Ibilisi, ili usikae chini ukasoma ukafahamu, mpaka sasa unafikia hatua unamlaumu Mungu. Kumbe Mungu mwenyewe kaniumba mimi kwa ajili nikaingie motoni. Sasa mimi nitafanyaje? Sasa nitafanyaje? Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala kaiumbia pepo wengi katika wanadamu na majini. Wewe unachagua wapi? Wewe mwenyewe unachagua wapi? Kwa nini ujiegemeze kwamba mimi ni mtu wa motoni? Usijiegemeze kwamba mimi ni mtu wa peponi, ukapambana ukasimamisha mambo ya peponi. Useme kwamba kama mmeumbwa wa motoni wa motoni tu. Na wakati unazungumza hivyo uko na nguvu na akili, najua swala ikisimamishwa kwa ilmu ndio inampeleka mtu peponi. Na zinaa, ulevi, kamari, riba, urongo, ulaghai, ukivifanya ukaacha swala, ukaacha ibada, ndiyo sababu ya kwenda jahannam. Una nguvu na akili, na hata siku moja haijatokea ukamuona Ibilisi au ukaona mtu katika njia ya kuja msikitini amesimama na fimbo akakwambia ukithubutu kupita hapa uende msikitini, basi wewe ni viboko leo. Hata siku moja haijatokea, haijatokea. Ni wewe mwenyewe na khiari, unachagua mwenyewe. Hizi kadari tunaelezwa na Allah, lakini ukapewa uhuru wa kuamua unachokitaka. Wewe ulipoondoka uliacha watu wangapi pale kwenye ofisi yako pale mjini? Wacha wangapi ambao ulikuwa umekaa nao? Haikutokea hata mtu mmoja akasimama na fimbo akamwambia wewe usiende bwana, ukienda na kuchapa, akakuachia huru wewe. Hakuna. Kwa hiyo wala qad dhara'na lijahannama kathiran minal jinni wal ins, kwa hakika tumeiumbia, tumeiandalia jahannam wengi miongoni mwa wana majini na wanadamu wengi. Anasema kwamba walmurad bihim, muradi alladhina haqqat alayhimul kalima al-azaliya bishaqawa, yani makusudio yake ni kwamba ni wale ambao imekuwa mwenendo wao ni kuishi katika maasi na mambo mabaya katika maisha yao, yani wao ndio wamejichagulia njia hiyo. Mtu akishajichagulia njia hiyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala anatiki kwamba huyu ni mtu wa jahannam, akishajichagulia. Kwa hiyo ndugu zanguni, fursa bado tunayo ya sisi kujiandaa na kurekebisha mambo yetu. Kwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema lahum qulubun la yafqahuna biha, ni watu ambao wana nyoyo, lakini hawatumii nyoyo zao kujipa ilmu, kujifundisha, kufahamu yale yanayokusudiwa na Allah.
Wao wamekubali tukufahamu dhahira min alhayati dunia. Ufahamu wao wanauelekeza kuifahamu dunia, hawauelekezi katika kuifahamu akhera. Ay lahum qulubun la yafqahuna biha alhaqa, wana nyoyo hawazitumii kuijua haki. Wala hum a'yunun la yubsiruna biha, na wana pia macho la yubsiruna biha dalaila kudratillahi, hawatumii hayo macho kuyaangalia mambo ambayo ndio yenye kuonyesha kwamba huu ni ukubwa wa Allah, kuangalia yale mazingira yaliyomzunguka akayazingatia yale yaliyomzunguka kwa macho yake kwamba hiki unachokiona hiki ndiye nani aliyekiumba? Huyu aliyekiumba ni nini wajibu juu yangu kwa upande wake? Mambo mengi tunayaona, ukiangalia mbingu, ukiangalia jua, ukiangalia nyota, ukiangalia bahari, ukiangalia miti, angalia wadudu wadogo, angalia wewe mwenyewe vile ulivyo. Kweli iwe hakuna ambaye yuko juu yako aliyekuumba na aliyeviumba, basi je, anahitaji nini? Atakiwa kufanyiwa nini? Wewe ukaridhika tu na hivi kwamba vimeumbwa kwa ajili ya mimi kuvitumia, ukaona kukaa chini na kumtafuta na kumjua ni kuchelewa, ni kuchelewa. Wala hum adhanu la yasmauna biha, na pia wana masikio lakini hawayatumii kusikia. La yasmauna biha alayati walmawaidh samaa tadabbur, yani wana masikio lakini hawayatumii kusikiliza yale mambo muhimu ambayo yanatokana na aya za Qur'ani na kuwaidhika. Hawayatumii masikio yao katika kuzisikiliza aya zinapozungumzwa. Wapi atazisikiliza? Hana taimu. Vikao vya ilmu ni vigumu, vikao vya ilmu vinawasha. Akikaa hapo aona achelewa, Ibilisi anamchochea, unachelewa wewe, taachaje biashara zako? Wewe ni mtu mwenye majukumu bwana, una watoto una nini, nenda katafute. Mambo ya kusoma yashapitwa na wakati, wewe ni watoto sasa ndio wanatakiwa kusoma. Hii hali ndiyo tulionayo ndugu zanguni, ndiyo tuliokuwa nayo. Naam. Wa laisa almurad, makusudio sio kwamba nafyu sam'i wal basar, kwamba hawa watu hawasikii kabisa wala hawaoni. Sio kwamba hawasikii wala hawaoni bilkullia, kwamba moja kwa moja basi masikio yao hayaingizi sauti, macho yao hayaoni. La, wa innama almuradu nafiha amma yanfa'uha fi dini, ni kwamba ni kutosikia na kuona yale yenye kumfaa katika dini, kutosikia na kuona yale ambayo ni yenye kumfaa katika dini. Allah anasema ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama. Ni aya ya Qur'ani, ni kama wanyama. Bal hum adallu, bali wao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Hey, hum kal hayawanati fi adami alfiqhi, yani kama wanyama kwa kule kukosa kwao kufahamu, walbasar, na kuona haki, kufahamu haki na kuiona haki, waliistimaa, na kuisikiliza haki. Hum aswau halan min alhayawanati, wao hali zao ni mbaya kuliko wanyama. Fa innama tadriku minna fa innama tudriku manafi'aha wa madharaha, mnyama yeye anajua madhara yake na manufaa yake, vitu vyenye kumnufaisha anavijua na vyenye kumletea madhara anavijua. Wa haulai la yumayizuna baina almanafii walmadhara, lakini hawa watu wa namna hiyo hawawezi kupambanua yapi manufaa na yapi madhara, hawajui. Ndio maana unaona watu wamekita katika dunia, hawajui mambo gani yatawadhuru. Hakuna chenye madhara makubwa Kama ukafiri. Hakuna chenye madhara makubwa kama moto wa Jahannam. Adhabu zote unazisikia, lakini moto wa Jahannam una madhara makubwa mno. Lakini ni zipi njia za kuepuka? Umepewa masikio, umepewa macho, mikono, miguu, ili utafute njia ya kuepuka moto wa Jahannam. Qur'ani imeshuka, mitume wameletwa, wewe umetoa mgongo wala hushughuliki na chochote. Sasa wewe na mnyama nani mwovu? Mnyama ataishia kuchinjwa na kuliwa, lakini wewe utadumu katika uhai moja kwa moja, hufi tena. Huku kufa sio kufa huku, ndugu zanguni, huku ni kupita katika moja ya vituo. Sio kwamba ukifa ndio mambo yamekwisha. Hapana, kufa ndio mwanzo wa safari sasa kuyaendea yale ambayo ndiyo yenye nguvu zaidi, yenye manufaa zaidi na ya kudumu. Hii ndiyo hali ya mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala asema ulaika humul ghafilun, hao ndio wameghafilika. Algharikuna fil ghafla, hao wamezama mno katika kughafilika. Ndugu zanguni, haya ndio ambayo Ibilisi ameyapanga tangu siku waliomuomba Allah apewe muda, na bado yanaendelea. Ndio unaona kila wakati yanazaliwa mengine mazito mno, ili sisi tuzidi kuangamia na kupoteza ile mwelekeo, na yale yenye manufaa ndiyo yanazidi kuwekewa uzito, yanazidi kufunikwa, ili sisi tufahamu dhahira min alhayati dunia. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Faqimis salat.
الله أكبر، الله أكبر.